Unaongea na John kutoka Global TV.
Ndio,
Sasa tulikuwa tunahitaji kujua, maana wewe ni msemaji wa Biashara United na mnajiandaa kwenda kushindana mashindano kimataifa.
ndio.
Tulikuwa tunahitaji kujua, je, mmejiandaa vipi?
Sisi tumejiandaa vizuri hapa sasa hivi tumemaliza mazoezi uwanja wa Karume, tumemaliza mazoezi, tuko katika maandalizi ya mwisho, tumemaliza vipimo wote kwa maana ya corona, na sasa tunashughulikia habari za tiketi ambazo na tunaelekea mwishoni kabisa, ili usiku tuweze kuondoka.
Naam. Naam. Naam.
Tutaondoka hapa saa 10 usiku kuelekea Djibouti.
Na kikosi ambacho mtaenda nacho kina watu wangapi ambao mnatarajia kuondoka kesho?
Jumla msafara wa watu 30 utaondoka kutoka hapa Dar es Salaam kwenda Djibouti kwa ajili ya huo mchuano, ikiwemo pamoja viongozi benchi la ufundi.
Na maandalizi kwa mchezaji mmoja mmoja, maana mlikuwa mnafanya usajili. Je, wameweza kurecover na wameweza kuelewana na wachezaji wote ambao katika kikosi chenu?
Wachezaji wote wako salama na tumesajili wachezaji kama 31, lakini katika msafara huu tumekuja na wachezaji 20 kwa ajili ya huu mchezo na wote wana uwezo, kwa hiyo tunategemea mambo mazuri kabisa.
Najua Biashara ndio michuano ya kwanza kabisa kushiriki kimataifa.
Ndio,
Na mmewapangaje wachezaji wenu au kuwapa ile morali ya kuweza kushindana na michuano hii, maana ni michuano mikubwa sana Afrika pia?
sisi cha msingi tunachojua ni kweli ni mara ya kwanza katika michuano hiyo, lakini sio mara ya kwanza kucheza. Kwa hiyo kucheza watu tunacheza kila siku tu, Biashara United vijana wake wanacheza kila siku, kwa hiyo wanaujua mpira na mpira unaenda kucheza kule ni ule ule ambao wanacheza siku zote.
Naam.
Kwa hiyo vijana wote wamefahamu kwamba wanaenda kucheza mpira ambao wanacheza siku zote, lakini wanaenda kucheza na watu tofauti ambao hawajawahi kucheza nao. Hiyo tu ndio tofauti, na wameendelea kuifanyia kazi timu ya mwalimu ambaye ni mzuri, amejitahidi kuweka vizuri vijana. Kwa hiyo vijana wana hali ya kutosha, kwa hiyo tegemea mambo makubwa sana.
Hakuna changamoto zozote zilizojitokeza mpaka sasa hivi maandalizi baada ya kufika?
Mpaka sasa hakuna changamoto zozote zilizojitokeza, isipokuwa tunaendelea kufanikiwa tu, kila kitu kinaendelea kusimama vizuri.
Na mnawaahidi nini Watanzania ambapo itakuwa ni michuano yenu ya kwanza kabisa kufungua dimba?
Kwa kuwa mchezo utachezwa saa 10 tarehe 10 kule kwa saa za hapa kwetu ni saa 12 jioni, na ninaomba Mungu iruhusu wajitokeze kwa wingi kwenda kusikiliza na kuangalia vizuri, ili waweze kuona vijana wanafanya nini, waone kwa macho yao wenyewe, wasibaki tu kusikiliza, waone wenyewe, alafu watatoa majibu.
Mnajiita wanajeshi wa mpakani,
Ndio jina letu kubwa,
na maanisha kwamba hata huko mnakoenda kwamba mtaenda kuwakilisha vyema Tanzania katika michuano hii.
ndio tegemeo letu kubwa sana. Tuende kuwakilisha Mara, tunaenda kuwakilisha Tanzania, na wapenzi wa soka wa Tanzania wote lazima wategemee mambo mazuri kutoka kwa vijana wa Biashara United Mara, wanajeshi wa mpakani.
Na mechi ya marudiano itapigwa nadhani baada ya nyie kurudi, na itakuwa tarehe ngapi?
Itakuwa tarehe 17 saa 10 jioni
Mtachezea viwanja vya wapi?
Dar es Salaam, kati ya Taifa. Kama Taifa kishindikana, mara nyingine waga jitokeza hizo changamoto, lakini tutasikia Taifa. Kama sio Taifa tutaenda Uhuru, kama sio Uhuru tutaenda Chamazi. Kwa hiyo viwanja vyote ni vizuri sisi, na ni viwanja vyetu na ni nyumbani. Tunajua na Dar es Salaam watatuunga mkono kwa sababu hii timu inawakilisha taifa ya Tanzania, kwa hiyo watakuwa upande wetu, sisi tuko nyumbani, viwanja vyote ni vyetu. Kwa hiyo hatuna masikitiko juu ya hilo. Kwa hiyo kiwanja chochote kitakacho tayari kutumika siku hiyo katika hivyo vitatu, naamini ndio vitakavyotumika. Tutatumia hicho hicho kwa ajili ya kufanya kazi ambayo watu wanahitaji.
Basi asanteni, na sisi tunawatakia kila la heri ili muweze kuwakilisha Tanzania vyema sana katika michuano hii, ili uweze kuhakikisha kwamba Tanzania tunaibidi kuitangaza Tanzania zaidi na zaidi.
Inshallah, tuombe Mungu. Sawa sawa.
Nyaishozi College of Health and Allied Sciences, chuo bora cha mafunzo kwa vitendo katika fani ya clinical medicine kilichopo Mbweni jijini Dar es Salaam, kinatangaza nafasi za masomo kwa wahitimu wa kidato cha 4 na kidato cha 6 katika fani ya clinical medicine kwa mwaka wa masomo 2021. Mwombaji awe na ufaulu wa angalau alama D wa masomo ya physics, chemistry na biology ya kidato cha 4. Mwombaji anaweza kujisajili kwa kujaza fomu za maombi kupitia tovuti ya chuo ya www.nyaishozi.com au mwombaji afike mwenyewe chuoni Mbweni, Dar es Salaam na asaidiwe jinsi ya kujiunga. Ada ni nafuu sana na huweza kulipwa kwa awamu 4. Hostel zinapatikana bure. Kwa maelezo zaidi tupigie simu nambari 0745 009 792.